Kisha kwamba tunafikia 80% ya nchi yetu tukiwa tumetandaza mkongo wa taifa, ambao moja ya shughuli ambayo inatupeleka leo hii. Lakini tuhakikishe vile vile 80% ya Watanzania watoke pale 43% tulipo tuweze kufikia 80% waweze kutumia matumizi ya mtandao. Na matumizi ya mtandao hatuyaangalii tu kwa ajili ya huduma hizi za kuchati au mitandao ya jamii. Sisi tunaiangalia kwa njia pana zaidi katika kuhakikisha kwamba tunapata mapato makubwa zaidi, lakini makusanyo ya serikali kupitia mitandao, lakini huduma za jamii kama afya, elimu, maji, kilimo, lakini tunakwenda mpaka upande wa pili kuhakikisha kwamba usalama wa nchi kwa upande wa mawasiliano na teknolojia ya habari nako tunakuwa salama. Hadi hivi sasa mkongo wa taifa tumeweza kujenga kilomita 7910 na mikataba ambayo tutasaini leo tunakwenda kuongeza kilomita nyingine 409. Na hii kilomita 409 tumejaribu kulenga kufikisha maeneo ambayo tumeona sisi kama serikali ni maeneo ya mkakati. Moja ya tenda ambayo tutatoa leo ni ujenzi wa mkongo kule Mtwara kuelekea mpakani na Msumbiji. Tunataka tuunganishe mawasiliano kati ya Tanzania na Msumbiji kuhakikisha kwamba yanakuwa ni ya uhakika zaidi. Lakini la pili ambalo tunaenda kulifanya leo kupitia tenda ambazo tumezitangaza na wakandarasi tutawakabidhi site leo ni kuunganisha mawasiliano kati ya mkoa wa Singida na Mbeya ili kuhakikisha sasa tunakuwa na mawasiliano ya uhakika. Lakini lingine ambalo tunaenda kulifanya leo ni kuhakikisha sasa katika huu mji wetu wa kiserikali ambao Dodoma ndio makao makuu, tunakwenda kuunganisha pale Mtumba na Msalato. Na Msalato tunakwenda kimkakati kwa sababu kuna airport kubwa inaenda kujengwa kule, utakuwa ni mradi mkubwa. Tunataka tuhakikishe kwamba kazi zikianza kule, sisi kama sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari tayari tumeshafika, na taasisi nyingine zote pale ndani ya mji wa serikali sasa tuweze tuziconnect, tusiwe na shida kubwa ya mawasiliano. Lakini mkataba wa nne ambao tumesign ni kuhusiana na anwani za makazi na postcode. Na kwa nini sisi kama serikali tumejielekeza huko? Nimegusia hapo awali. Sasa hivi tunakwenda katika Tanzania ya kidijitali, na moja ya eneo ambalo tunataka kujikita ni uchumi wa kidijitali, na hususani uchumi na biashara mtandao. Biashara mtandao hii uweze kuifanya vizuri, mnunuzi na muuzaji lazima wawe na mawasiliano ya mtandao, lakini tuweze kumfikishia yule muhusika bidhaa aliyonunua mpaka nyumbani kwake. Na huo ndio mradi ambao nadhani waandishi wa habari mmeona, kuna barabara tumeziweka vibao vile vya njano zikiashiria majina ya mitaa, lakini kwenye nyumba tumeweka vibao vyenye nyumba za namba za nyumba. Lengo ni kwamba ukinunua bidhaa yako tuweze kusema wewe unakaa mtaa wa fulani, nyumba namba fulani, na zile postcode zinatuelezea wewe uko wapi, namba 5. Lakini kwetu sisi zile namba kitaalamu sisi zinatuambia wewe uko mkoa gani, wilaya gani na kitongoji gani. Na kusudio hili sasa tunataka tuanze katika halmashauri 12 na katika ndani ya nchi, lakini lengo letu ni kwenda katika nchi nzima. Leo tutatoa mikataba ya zaidi ya bilioni 7.5 kwa wakandarasi wote hawa katika kwenda kutekeleza hiyo mikataba minne ambayo nimeigusia. Na zuri zaidi, sisi kama wizara mpya tumeona kwamba twende na wataalamu wa ndani. Na kampuni inaitwa Rad Fibers, ni kampuni ya wazalendo na wamekuwa wanafanya kazi hizi, na tumeona kwamba tujenge imani na kampuni za Watanzania ambao nao wanaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tumewapa imani hiyo ya kwenda kujenga huu mkongo, kufikisha mawasiliano kule Msumbiji, lakini katika mikoa ya Singida na kwenda Mbeya. Lakini tumeipatia kampuni ya TTCL kuhakikisha kwamba nao wanasambaza mawasiliano kutoka mji wa serikali mpaka kule Msalato.
Lakini tumewapa kampuni tanzu ya chuo cha DIT kazi hii ya anwani za makazi na postcode. Imani yangu mimi ni kutaka kuona kazi hii zinaanza kwa haraka na kutimizwa katika muda mfupi